Naitwa Saraweki Foya, ni mkufunzi katika chuo cha Arusha Technical College katika idara ya umeme. Tuko hapa na mafunzo ya mafundi wanaotengeneza majiko ya nishati salama ambayo tunaita e-cooking, ni electric cooking, kwamba majiko yanayopika kwa kutumia umeme. Mafunzo haya ni programu ambayo imeletwa na kampuni inaitwa FixChap ikishirikiana na MEX pamoja na UK International Development, kwa kutokana na changamoto walioiona katika nchi zetu za Afrika ikiwepo Tanzania, kwamba Watanzania wanapata shida mbalimbali kutokana na upikaji ambao sio salama, ikiwepo kuni, mkaa, mafuta taa. Hayo mambo yanaharibu afya za watu, tunaharibu mazingira, tunatumia gharama kubwa ya fedha na pia tunatumia muda mrefu. Lakini walivyokuja na hii solution ya majiko ya electric ambayo ni smart, tumeweza kusolve hilo tatizo kwa sababu tunapika kwa umeme ambao ni mdogo, na Tanzania sasa hivi ipo katika programu ya kutuletea ule umeme mkubwa wa Mwalimu Nyerere uko karibia mwishoni. Kwa hiyo sasa hivi umeme unazidi kushuka zaidi na hakuna ile haja ya kukatika katika tena umeme. Kwa hiyo tutakuwa tuna uhakika wa kupikia umeme kwa kila Mtanzania, kwa sababu ukiangalia huku nyuma tulikuwa tunatumia kuni na mkaa, tunatumia gharama kubwa sana. Kwa mfano nikitaka kupika maharage niwe na shilingi 3000 ya kupika, lakini sasa hivi niko na 350, unit 350 naweza kupika maharage yangu yakaiva vizuri, nikaokoa muda na yakawa matamu na yakalainika. Sasa changamoto ikaja kwamba yale majiko watu wameyaelewa, lakini ikatokea hakuna mafundi wa kuyatengeneza. Yale majiko yanapokufa mtu analidampo, anasema kanunue lingine, na wakati limenunuliwa ile jiko kwa gharama. Kwa hiyo akitokea tukipata mafundi wengi kila mahali, ni rahisi pia kujua kwamba fundi fulani anapatikana wapi, ni rahisi kuyatengeneza yale majiko. Mimi nikiwa na jiko langu limekatika waya, limekufa fuse, najua fundi nampata wapi. Kwa hiyo Tanzania nzima mafundi wanakuwepo, kwa sababu hii programu inaendeshwa Tanzania nzima mpaka Zanzibar. Kwa Arusha tunashukuru serikali imetuchagua sisi Arusha Technical College ndo tunaendesha haya mafunzo kwa mkoa wa Arusha. Programu hii tunategemea itakuwa endelevu na yenye manufaa kwetu. Tunamshukuru mama yupo kwenye hii kampeni ya upikaji salama, na sisi tunamuunga mkono, tuko nyuma yake. Tunaomba endelee kutuwezesha ili tuweze kufanikisha. Washiriki wanatoka maeneo mbalimbali kwenye huu mkoa wa Arusha, na mafunzo haya yako katika bachi tatu, ambapo bachi ya kwanza ni mafundi 25, bachi ya kwanza ni mafundi 50, wa pili 50, ya tatu watakuwa mafundi 50. Na mafunzo haya ni bure, yametolewa, yamedhaminiwa na our FixChap MEX pamoja na UK International Development. Mafundi wakimaliza wanapewa vifaa vya kwenda kufanya kazi na pia wanaunganishwa kwenye kampuni ya FixChap. Kwa hiyo tayari tumeshawasaidia katika hali ya kipato na ajira. Wahusika wa mafunzo haya tunaendesha pia kwa njia ya Kiswahili. Ni mtu yeyote mwenye uwezo wa kutumia smartphone ndo anayechukuliwa, na mwenye uwezo wa kusoma ndo sifa zilizomsababisha mtu kuja. Mafundi wale wa mtaani ambao hawakuwa na elimu rasmi ndo waliochukuliwa kwa ajili ya kufanya mafunzo haya.
Kwa siku ya leo nitakuwa hapa kwa ajili ya kuwafundisha ni namna gani wanaweza kutambua components zilizopo katika majiko hayo, ni namna gani wanaweza kureplace components hizo, ni namna gani wanaweza kujua kwamba components imeharibika na bado ni nzima, na wakajua ni namna gani ya kutengeneza na kuhakikisha majiko yanarudi kwenye hali yake ya mwanzo ya ufanyaji kazi. Pamoja na hayo pia nipende kusema tunatoa pongezi kwa uongozi wa chuo na serikali kwa ujumla kwa ajili ya kuleta mafunzo haya hapa Chuo cha Ufundi Arusha, kwa sababu pia tuna facility za kutosha ambazo zinatuwezesha kuhakikisha kwamba mafunzo yanaenda vizuri na wanafunzi wanajifunza kwa uweledi.
Jina anaitwa Walter Mbowe, ni mshiriki wa mafunzo haya ya majiko, ya vifaa vya majiko vya nyumbani ambavyo nimepata taarifa kupitia mitandao ya kijamii kwa marafiki kwamba Technical kuna programu hii ya mafunzo ya vifaa hivi vya umeme, vifaa vya umeme, majiko ya umeme ambayo yanatumia umeme mdogo. Mimi kama fundi wa electronics nilipopata ile taarifa Nikajiona kwamba kwa sababu mimi ni fundi wa electronics na sifa wanazozihitaji ndo hizo, kwa hiyo na mimi nikajiunga kwa kuomba nafasi hiyo ya mafunzo ya programu hii. Ninashukuru kampuni hii kwa sababu mwanzoni tulikuwa hatuna elimu juu ya majiko haya, namna ya kurekebisha kwa ufanisi vizuri na kwa utaalamu zaidi. Ingawaje sisi tulikuwa mafundi katika ni wataalamu wa mafundi wa ufundi wa umeme pamoja na ufundi wa electronics. Lakini kwenye programu ya haya mafundi ya smart, haya majiko ya smart ambayo ni mapya yamekuja sasa hivi, ambayo yanalinda mazingira na kurahisisha upikaji na kurahisisha yanarahisisha mazingira, alafu yana teknolojia ya kisasa. Sisi tulikuwa tujapata mafunzo namna ya kurekebisha kwa ufanisi zaidi. Kupitia walimu wetu sasa, kupitia programu hii tumepata walimu ambao wametuwekea msingi mzuri, ikiwepo mwalimu wetu mmoja ambaye anaitwa Saraweki Foya ambaye ametufundisha vizuri sana kutuwekea msingi mzuri namna ya kurekebisha majiko haya.
Nimeweza kujifunza vitu vingi sana ambavyo kama mwanafunzi wa kike ambaye natumia zaidi vifaa hivi vya kupikia, nimeweza kujifunza namna ya kuweza kutengeneza vifaa hivi pale ambapo vitapata changamoto. Kwa hiyo sitakuwa tena na haja ya kwenda kuanza kumtafuta fundi. Lakini pia nimeweza kujua baadhi ya vitu components tofauti tofauti ambazo zimetumika katika kutengeneza vifaa hivyo. Kuna vitu kweli nilikuwa sivifahamu kabisa, natumia vifaa hivyo vya kupikia lakini nilikuwa sijui kama ndani yake kuna vitu gani, lakini sasa nimeweza kufundishwa components tofauti tofauti ambazo zimeweza kutumika kutengeneza hivyo vifaa. Kwa hiyo kwangu imekuwa ni bahati kubwa sana. Kwa hiyo hata itakapopata changamoto nitaweza kujua kumbe ni diode imesumbua au ni transistor na ilikuwa inafanya kazi gani, sasa nibadilishe. Lakini katika kubadilisha natakiwa kwenda kubadilisha kwa maana ya kwamba nipate kifaa ambacho kilikuwepo awali. Kwa hiyo mimi namshukuru sana Mungu kwa kuweza kupata nafasi ya kuweza kupata mafunzo haya.